Nataka nielezee kisa na maneno aliyoyazungumza bilionia alikuwa akiitwa Steve Jobs. Steve Jobs huyu ndio aloifungua shirika la Apple. Apple hili la iPhone, iPad, yeye ndo aloanzisha, kisha wakamtoa. Huyu alikufa na maradhi ya kensa. Kuna kensa yaitwa pancreas ndo ilomuua. Bilionia huyu alikuwa na pesa ambazo za kisiwa 7B dola, bilioni 7 dola, sio pesa za Kenya, 7B dola. Lakini ana maneno haya, sikiza na mimi na wewe tusokuwa na hata shilingi 7. Huyu alikuwa na bilioni 7 dola, lakini hayazungumza maneno haya. Haya ni maneno aliyasema mwisho wa umri wake, na utaelewa kuwa mwanadamu kuna mambo mengi hayamdhihirikii uhakika wa kweli, lakini wakati akikurubia mauti hudhihirikiwa na ukweli. Alisemaje? Asema mtu kuwa hai yatakiwa aone ule uhai wake ndio jauharun najah. Nini maana jauharun najah? Yani we kufaulu ni kufaulu katika kule unapoishi, yani uishi maisha ya kufaulu. Lakini tumwangalie huyu Steve, si Muislamu, lakini anahesabu kufaulu ni nini? Mtu anayemiliki bilioni 7 dolari, lakini nani asema mimi mwisho wa maisha yangu nilikiishi kwa raha sana. Jumla ya kuwa mimi nina pesa nyingi, siku zote nimeishi mimi nina pesa nyingi, lakini nilikuwa sijui raha ya maisha. Mwisho wa maisha yangu ndo niliishi, nikaona kwamba pesa kumbe ni mujarradi ya fulani kuambiwa ana pesa fulani, fulani ana pesa fulani, basi basi, hakina kitu cha zaidi. Waweza kuambia wewe una bilioni 10, mwingine akaambiwa na bilioni 30, lakini mukawa nyote hamuna furaha. Na fulani akaambiwa ana shilingi 10, lakini akawa yuaishi kwa furaha. Asema kuwa na pesa ni mujarradi ya namba tu, it's just a number. Haimaanishi kuwa na pesa ndio kuwa na furaha. Mimi nimeishi miaka yote nina mapesa, lakini mwisho wa umri wangu ndo nilijua maana ya furaha ya uhakika, sio kuwa nina pesa. Kuna kitu kilinionyesha kwamba hii ndiyo furaha. Sema mimi wakati kama hunu nimelazwa kitandani mgonjwa, nikikumbuka ile nikiriwind ile kaseti ya maisha ambayo kwamba mimi nilikuwa nikiishi, nimekuta uhakika ya kuwa kila ile utajo nilikuwa nikizungumzia mimi, kila mmoja yeye yeye, kila mmoja yuataja na jina lake, Steve Jobs, Steve Jobs ana hivi, Steve Jobs amefanya hivi, Steve, yani mimi nikikumbuka namna gani watu walikuwa wakinizungumza mimi, nikasema na pesa nilonazo na kampuni nilonazo na nini nilonazo, asema nilikuta la maana laha fi wajhi almaut, hakuna maana yote kupambana na mauti. Huna budi kuwa utakavyokuwa tajiri mauti utapambana nayo. Kumbe hizi pesa hata ukawa nazo nyingi hazikusaidii, licha ya kukuepusha mauti, hata kukuchelewesha mauti haiziwezi. Akasema sasa maneno yake, asema ni rahisi sana kumkodisha mtu yoyote akawa dereva wako yoyote umtakaye. Bwana, mimi nataka uwe dereva wangu. Ah, mimi kazi ya udereva siwezi, pesa ni ndogo. Wewe unataka pesa ngapi? Mimi nataka kwa mwezi milioni 1, njoo ufanye. Ni rahisi, madamu una pesa ni rahisi sana. Ni rahisi kumfanya mfanyikazi yoyote umtakaye maadamu una pesa. Rahisi bwana, mimi nitaka ufanye uende kazi. Kuna watu hizi kazi za kumpelekea mtu chakula hoteli mnahitaje weta, lakini yeye hakubali. Ukimwambia wewe ni weta, kwambia mimi si weta. Wewe kazi yako sio mpa chakula rahisi. Kwani yule weta kazi yake ni kufanya nini? Ni kumpa chakula yule mteja aliyoingia. Tofauti, wewe ni mtu maalumu, yule ni mteja yoyote atakaye kuingia hoteli. Lakini wewe hukubali kuitwa weta. Wasema usinidharau bwana, mimi kazi yangu si weta, mimi nampa chakula rahisi. Unajua kama rais ni watu huona mtu akiwa rais ameukacha, kumbe akiwa rais ndo amekuwa mtumwa. Hawezi kula mpaka kuna mtu fulani akionje, akihakikishe kiko sawa. Hawezi kutamani mahindi ndiani, hawezi kutamani njugu, hawezi kutamani jambo lolote. Sasa wewe na yeye mwenye uhuru nani? Wewe sasa ya ukitoka kuna biriani hapo mtu akakupa utaketi hapo hapo ile. Yeye hawezi, atabidi kuimizia mate. Hawezi kutamani. Yaani ameketi mezani tu ameletewa biriani, mimi leo sijisikii kula biriani, nataka sima. Ngoja ipigwe simu hoteli, leteni simu. Haiwezekani. Shati ajue nani amekipika, kimeonjwa, hakina wasiwasi. Alhasili huyu anaye mwenye senti aweza kumkodisha mtu yoyote, kazi yake ni kumtengezea chakula, kazi yake ni kumwekea chakula. Asema ni rahisi kumweka mtu awe meneja wa ofisi yako, akupelekeshe kazi zako, akusimamie kazi zako, ni kitu rahisi sana. Ni rahisi kufungua business tofauti tofauti ili uchume mali, ni kitu rahisi sana. Lakini asema si rahisi hata ukawa na expenses zozote kumkodisha mtu akubebee uchungu wa kufa, haiwezekani. Si rahisi. Unaweza kukodisha kila mtu kwa kila nyanja, ila kuwa na pesa utakazokuwa huwezi kumkodisha mtu akubebee uchungu wa mauti, utaubeba mwenyewe la mahala. Na haya, huyu si Muislamu, lakini aelezea maneno yaliyoelezwa na Mwenyezi Mungu, kullu nafsin dha'iqatul maut, ataonja, hana budi. Ikiwa kila mtu ataonja, hana budi. Uelewe wewe, tengeza kitakacho kukukhafifishia uchungu wa mauti. Sasa Steve asema mtu aweza akanunua akipendacho, akakodisha atakapo, akala apendacho, lakini ni kitu kimoja aelewe, hawezi kukifanya hata kimoja katika hizi: kununua hichi, kula hichi, kuvaa hichi, kubeba hichi, kubadilisha hichi, waweza. Lakini wakati ukuwa na uhakika, wakati unapokosa uhai, hata kimoja katika hizi utakuwa huwezi kuzifanya. Asema kila tukiwa na miaka ikienda mbele, ndio mtu hupata kutia akili kwamba hii saa uivaao ya shilingi 300 na ile saa alovaa yule anaojionesha kwenye TV ya milioni 300 haikupi wakati tofauti, wakati ni ule ule pale tu. Wewe huna, wewe ukimwona mtu ujifakharisha na saa, jua akili yake ndogo. Steve Jobs asema kila tunapokuwa na akili huwa twatambua kumbe yule alovaa saa ya shilingi 300 na yule alovaa saa ya 300 anayekuja kwenye television akatuonesha, nyinyi mmenichagua mimi niwafanyie kazi. Mwajua nawafanyia kazi gani? Kazi nifanyao ni hii ya kununua saa ya milioni 300, kazi nifanyao ni ya kununua shati la 300,000, kazi nifanyao kwa kuwaletea nyinyi maendeleo ni kuvaa viatu vaa 300,000, ni kununua gari. Sasa Steve Jobs asema tulipokuwa bado akili haijakomaa tulikiona ni muhimu ukivaa saa uvae saa ya kisasa, lakini tulipokuwa na akili imekomaa tulikuta kwamba mwenye saa ya 200 na saa ya milioni 2 hakuna itakayokupa tofauti ya wakati. Wakati itakupa ule ule mmoja, hii ikikwambia saa 7 na hii itakwambia saa 7. Asema tulitambua Kwamba anayepanda gari la 600,000 au 500,000 na anayepanda gari la milioni 6 au milioni 30, masafa anayokata ni yale yale. Haimaanishi ili gari la milioni 30 mahala pa kilomita 120 wewe utaifanya ile kilomita imekuwa 10. Masafa ni yale yale, na lengo ni kufika, hili la kufikisha na hili la kufikisha. Akili tu ilikuwa haijakomaa. Asema kadhalika, tulipokuwa bado akili haijakomaa, tuliona ni kuna umuhimu ubebe begi. Saa ingine lile begi lina thamani kushinda kiliyoko ndani, begi la milioni 30. Na tulipokomaa tukakuta mwenye begi la shilingi 30 na mwenye begi la milioni 30 ubebaji ni ule ule mmoja. Huyu atabeba kile kile na huyu atabeba kile kile, ni tofauti tu. Leo hapa sisi msikitini kuna walovaa nguo za 10,000, kuna walovaa nguo za 100. Sote hakuna onekana utupu yake. Lengo lile lile kustiri, lakini ulipokuwa akili haijakomaa, waona mimi kuvaa nguo ya shilingi ya mtumba, mimi nataka nivae nguo brand. Lakini kazi inayofanya ile nguo ya brand na kazi inayofanya nguo hii ya mtumba ni moja, lakini akili ikiwa haijakomaa. Asema unapojenga nyumba ya square meter 100 by 100, room 30 by 30, na anayejenga nyumba ya square meter 20 by 20 na room 10 by 10, nafasi atakayokuilalia ni ile ile. Wewe huwezi kuchukua nafasi zaidi. Haikupi na kwamba ukijenga nyumba kubwa sana kwamba utalalia nafasi kubwa sana. Nafasi ni ile ile utakaokuilalia wewe. Akaendelea akasema, sasa sikiliza hapa, sasa anakuja asema, furaha yako ya ndani haiji kwa vitu unavyomiliki. Sawa ikiwa nkusafiri, sawa kwenda kujivinjari, kwa sababu anayepanda ndege first class na anayepanda ndege business class na anayepanda ndege economic, wote hufika pamoja. Alafu inapoteketea haiteketei sehemu ile ya watu wa bei ya rahisi, ikasema huku mbele ndo kwenye kuandao mlepuko huku. Hakuna ndege ati imeungua ikasema kule first class haiungui ndege, hata ikilepuka hailepuki, nyote mwalepuka. Asema ni lazima uwe na lengo lililokuwa la juu sana katika maisha yako. Na hapa asema sasa, Steve anasema nataka nikupe baadhi ya uhakika wa mambo. La kwanza asema msiwafundishe watoto wenu namna gani watakuwa matajiri. Usiwe wewe mafunzo yako kumfundisha mtoto wako namna gani atakuwa tajiri, lakini mfundishe namna gani ataweza kupata furaha ya ndani. Si utajiri. Huyu ni mtu ana 7 billion lakini hajaona furaha. Asema usimfundishe mtoto wako ni namna gani yeye atakuwa tajiri, lakini mfundishe ni namna gani ataishi maisha ya furaha. Asema kwa nini? Asema indama yakburuna sayarifuna qimata al-ashya wa laysa taklifatu al-ashya. Huna haja kumfundisha. Ukimfundisha namna gani awe na furaha, akiwa mkubwa yeye atajua thamani ya vitu ni, yani thamani ya hichi nini, yani hichi kina thamani gani katika maisha. Lakini sio bei ya vitu. Bei ya vitu utakuja kuvijua tu hata kama kufundishwa. Leo sisi tumekulia wazee wetu si wafanye biashara, lakini mimi hivi sijui bei ya sukari ngapi. Lakini yule asofundishwa, asopewa malezi mazuri ujanani, leo hawezi. Wajua kitu peke yake huwezi kumfundisha mtu ni malezi baada ya akiwa ameshakuwa mkubwa peke yake.
Kingine chochote waweza kumfundisha akiwa mkubwa. Kuna watu wameanza biashara uzeeni, lakini hakuna walioanza malezi uzeeni. Asiyelelewa udogoni huwezi kumlelea uzeeni, lakini asosoma biashara udogoni ni rahisi kuwa mfanyibiashara ukubwani. Kuna watu wamekuwa matajiri baada ya kuzeeka. Asema hivi sasa kula chakula chako kama ndio dawa, wa ila ukijifanya wewe huna time ya kula chakula, utakula dawa kama ndio chakula. Sijui umenifahamu hapa? Hivi sasa una afya yako, kula chakula kama ndio dawa. Usipoteze time kwa ajili ya jambo jingine. Chakula ndio unaojenga mwili. Usipokula chakula hivi sasa kama dawa, utakuja kula dawa kama chakula. Wewe kile ukiambiwa mimi siwezi kula, sasa tukupeni nipeni dawa zangu. Ule wakati ulipokuwa una nafasi kula, wewe huna, ni mbio tu utafuta senti. Sasa usitoa senti kwa kutafuta afya. Unaona? Salamu alaykum. Asema weka pesa zako kwenye jua na wewe ukae kivulini. Pesa zako, yani usijitese, usijiweke wewe kwenye jua ukaweka pesa benki, utakuwa mgonjwa bure. Pesa ziweke juani, weka upumzike. Wewe wajitesa, pesa za starehe ziko kule za pigwa na AC, wewe mara Bukhari, mara Kisunzi, mara Simanzi, mara hili, mara hili. Asema la tuqassir ala nafsika wala ala man hawalik, usijinyime raha we mwenyewe wala unaoishi na wao. Asema wapende wale watu Mungu amekujalia wamekuwa ni wako wewe. Jamanini, hakuna alochagua fulani awe ndugu yangu, fulani awe babangu, fulani awe mamangu. Wale ni Mungu amekuchagulia, wapende. Asema ukitaka kuishi tajiri, ukitaka kuishi ni tajiri, safiri peke yako, yani ishi maisha ya kipeke yako. Lakini ukitaka kuishi na furaha, ishi pamoja na wenzako, yani saidia wenzako. Sema mimi sijaona maisha ya furaha kama maisha ya kumfurahisha aliyokuwa na wewe. Furaha ya ukweli, mfurahishe mwenzako, wallahi utajihisi wewe mwenyewe. Fanya bidii, mfute chozi anayelia, usimlize anayecheka. Huyu si Muislamu, huyu ni mtu amekusanya pesa tele, lakini maisha yote alipopatwa na maradhi akili ilimuingia sasa, akajua ukweli, furaha si senti, lakini furaha ni ukimwangalia huyu atabasamu na wewe, ukimwangalia huyu acheka na wewe, ukimwangalia huyu akusalimia wewe, si kwa ajili ya jambo lingine, ni kwa ajili wewe wajua kuishi na wewe. Lakini kuna watu wana senti, mtu akimwona akipita sema sihaba, afadhali amepita hakusimama. Kwa nini? Hajui kutangamana na yeye, anaona kwamba maadamu mimi nina pesa naweza kufanya utakalo. Ni kweli waweza kufanya utakalo, lakini huwezi kumiliki utakacho, nao ni furaha. Wallahi, wenye senti wengi wakikaa peke yao, zile dhiki walonazo, hatamani simu ilie, hatamani simu ite, hatamani ambiwe hiyo simu yalia. Simu yake mwenyewe yamtia dhiki yeye mwenyewe, kuiata hawezi, kuizima hawezi, kupokea hawezi. Lakini yule anayefurahisha ndo wenyewe ana kaida asema, idha aradta saadata fas'ad ghairik, ukitaka furaha siku zote mfurahishe mwenzako. Na ndio Mtume swalla sallam akasema, ahibba linnasi, wapendelee kile unachokipendelea ndio wewe utaishi kwa raha. Ahibba linnasi, pesa hazileti furaha. La mwisho, pesa unaweza kufanya lolote, lakini huwezi kujiepushia uchungu wa mauti. Unaweza kumkodisha mtu akufanyie utakalo, lakini huwezi kumkodisha mtu ambaye bwana mimi karibu ya kufa, kwa hiyo mimi nitatransfer, nipa namba yako, nitatransfer haya machungu ya mauti uyasikie wewe. Hakuna, haiwezekani. Kwa hiyo angalia ni namna gani hizi pesa zitakupa furaha mpaka wakati wa kuondoka wewe waishi kwa raha, wala isiwe ni mtihani hapa duniani kabla ya kesho akhera. Mwenyezi Mungu.